Maisha yanaenda yeni. Baadaye sasa hivi mimi naamini ana uwezo asifanye chochote na hela kaingiza. Si wapo nje watu wanauza ice cream jamani? Kwa hiyo hiyo ndio maana ya kuishi, ndio maana kufanyaje? Hata Mungu ametuumba akatuleta hapo duniani sio kuteseka, ni kuishi, si ndivyo jamani? Ndio maana ametuambia kuna ubaya na uzuri, kwa sababu lengo katuweka wazi, ili mtu ambaye anataka ubaya ufuate ukweli ubaya, si unaonekana upo wazi, anataka uzuri afuate uzuri. Kwa hiyo mfano wa kumiliki biashara kwa namna hiyo nimewaeleza. Kwa hiyo ulivyokuja hapa umekuja kupata fursa kubwa, sio kubwa? Kubwa sio kubwa, mgeni? Unakuja kumiliki biashara. Kwa hiyo wewe ukija hapa ukaamini, ukaamua, ukajifunza, ukaanza kufanya, ukakomaa, utafanikiwa kama ambavyo unamwona kafanikiwa nani? Bakhresa. Yeye atakuwa tu Bakhresa, wewe kama Hamisi utakuwa Hamisi, kama Hadija utakuwa Hadija, ila mfumo na system ya pesa ambayo utatengeneza hutotofautiana nani? Sababu na wewe utakuwa unamiliki biashara, una system. Tunaelewa jamani? Lakini pia njia ya mwisho ni wawekezaji. Ni nini? Darasa ni nini? Hii ndiyo njia nyingine ya mwisho ambayo watu wengi wanaopata pesa wanapata kwa mtindo huo. Na wawekezaji ni watu ambao wanaweka hisa zao sehemu, alafu nao wanakuwa hawapo, ila hela zao zinafanya kuwa namna watengeneze tena si kama tunamuona nani sasa hivi Mo Dewji, si ndio? Amewekeza wapi? Simba. Tunaona watu wengi wale ni watu ambao wamekuwa na pesa nyingi, kupitia pesa zao wanapata pesa tena. Sasa huwezi kufikia hatua kuwa mwekezaji kama hutoweza kuwa mmiliki wa biashara, kwa sababu tumeona waajiriwa siku zote mishahara haifanyaje? Haitoshi. Na ili uwe mwekezaji ni lazima uwe mtu ambaye anatengeneza pesa nyingi. Ili utengeneze pesa nyingi kwa haraka haraka, utatengeneza wapi? Ukiwa nani? Ukiwa nani? Ukiwa nani?